Mtazamaji pote ulipo, hujambo? Natumai siku yako imekuwa njema kama yangu ilivyo. Asante sana kujiunga nami kwenye taarifa za KTN Leo Wikendi Jumamosi hii. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Kama ilivyo desturi yetu kila siku ya Jumamosi, mtazamaji, tuko na sehemu ya mdahalo, masuala yanayokuhusu wewe na mimi, masuala ya kijamii, masuala ambayo ni story ama taarifa, masaibu ambazo watu wengi wamepitia hapa na pale. Studioni hii leo niko naye mtangazaji maarufu wa Radio Maisha Bitina Koroso, akatuelezea mipango yake ya siku za usoni ni yapi kutokana na yale ambayo alipitia siku za awali. Atatuelezea safari yake hadi kufikia sasa na mipango nini. Na vile vile katika sehemu ya burudani, unajua sikiza basi mwaka huu 2015 lazima burudani liwepo kuchangamsha changamsha. Bandi nzima ya Team Love iko hapa kwa pale kwa muda usio mrefu. Vile vile watapata miondoko ya hapa na pale, alafu katika sehemu ya Kenya Halisi watakuwepo, watuambie safari yao ya muziki na mafunzo. Kama wewe ni msanii unataka kujifunza mawili matatu kuhusu muziki, basi tegea usibanduke. Lakini kwanza, wanahabari wenzangu wamejizatiti kweli kweli kuhakikisha kwamba wanapokea taarifa kwa njia iliyo safi, taarifa zilizo mufti. Na Ben Katana, tupeni kidogo uhondo burudani, tuwachangamshe mashabiki wetu, tuwakaribishe katika taarifa za KTN Leo Weekend.
Yes.
Wow.
Naam, so Dr. Tim na Ben, haya muziki huo wa ala unaitwaje?
Huu ni instrumental, yani mziki wa vyombo tu, yani huimbi, yani ni vyombo tu ndo vinaimba.
Aha. Naam. Una jina pengine?
Inaitwa Onward, yani kwenda mbele, kusonga mbele.
Kwenda mbele. Bila shaka mtazamaji, basi ndio mada tunazungumzia hii leo, kwenda mbele. Na studioni niko naye Bitina Koroso, mtangazaji maarufu wa Radio Maisha. Kipindi chako chaitwaje bibi?
Maisha Jioni.
Aha, nampendeza kweli kweli.
Asante. Unajua mwanamke lazima kuji update, unaji upgrade, kujikaza kaza.
Kujikaza kaza, kujiamini. Na safari hii ulizungumza mwaka jana Tina, kwa tunazungumzia masuala ya ndoa, tukizungumzia masuala yako, uliolewa ukawa mmoja wa waathiriwa wa kwa lugha ya Kimombo domestic violence. Uko na watoto wako, jambo lilofanya mpaka ikabidi utoke katika ndoa ile Na ukaacha watoto wako kule, kujiokoa wewe ili uwe hai uweze kuwaona wakiwa watu wazima, pengine siku moja Mungu akipenda.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Naam, imekuwa miaka mingapi kutoka tukio hilo lipitia?
Imekuwa miaka 4 plus. Miaka migumu, migumu sana.
Naam.
Yaani ile kwamba ni kama mtu unaanza kujidiscover, unaanza kujitambua upya.
Naam. Naam.
Una mizigo ambayo umeibeba begani na unajaribu kuishusha ili uweze kuangalia sasa hii dunia inalipi tena la kunipa. Na ni kipindi ambacho pia unapaswa, kuna mengi ambayo yanakuwa yanaendelea katika akili, mengi ambayo yanakuwa yanaendelea katika mawazo yako, moyo wako, maisha yako.
Naam.
Unajaribu kuangalia nyuma.
Naam.
Wanawake mara nyingi tuna ile kawaida tunataka kujiuliza, je, ilikuwa ni kosa langu? Kuna mahali nilikosea?
Na kabla hatujafika huko, je, ilikuwa ni kosa langu?
Mm. Mm.
Turudi nyuma katika maisha yako ya usichana, ulipokuwa ukikua, ukuwa mdogo na wazazi wako na familia.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ni Mkenya kwanza?
Tina ni Mtanzania.
Ehe.
Tina ni Mtanzania, lakini nimelelewa Botswana kwa, I mean, almost maisha yangu yote.
Naam. Botswana. Katika ile hali yako ya kukua, ulipozaliwa, umepitia mitihani gani?
Mm. Mingi sana.
Mingi sana. Patia kisa kimoja ambacho pengine kuna wengine ule sitaki kuzungumza mimi maana siwezi kukieleza vizuri wewe mwenyewe.
Mingi sana. Mm, mm. Mm. Okay.
Kuna masaibu kadha kadha. Kwa mfano uliniarifu siku moja. Unajua mimi na Tina tuko karibu sana, kuna mambo yetu tuzungumza.
Mm.
Natumai nikitoka hapa hata nifinya. Kwa sababu kumwaga baadhi ya mtama.
Ui.
Kuna baadhi ya mitihani, kwa mfano ambayo umeweza kupitia swala kwa mfano kama la ubakaji ulipokuwa mchanga mdogo.
Mm. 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 Ni tukio ambalo lilitokea nikiwa na miaka 4 na ni jambo ambalo sipendi sana kuongelea, lakini ni kitu ambacho kinakuwa kinanifanya kuwa karibu sana na watoto, kuangalia vile ambavyo wanatunzwa na wazazi kuwa waangalifu.
Naam. Kulizungumzia. Naam. Naam.
Unajua kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea katika maisha ya watoto wetu na hatujui.
Naam.
Na ni kitu ambacho kilitokea na mtu ambaye alinifanyia akanitishia maisha kwamba ukifungua mdomo kusema kitu fulani kitakutokea.
Naam. Naam. Alikuwa ni mtu wa familia amani.
Alikuwa ni mtu wa karibu sana.
Aha. Sasa ni funzo kwa wazazi sisi ambao watu wa familia tunawaleta karibu sana, tukisema hawezi kudhuru watoto wetu.
Sana. Mm. Kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa. Yaani ni kitu ambacho kila mzazi anapaswa kufungua macho, kwa sababu dalili zinakuwepo.
Naam.
Mara nyingi matukio yote yakimtokea mtoto, hata sisi watu wazima kuna kitu kinakuwa kinabadilika.
Naam. Naam.
Kama mtoto alikuwa confident, mwazi, anakukimbilia akikuona, anakukumbatia, mama umekuja, lakini ghafla akikuona anakuwa shy, anajificha.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Ukimwambia ongelee kitu anakuwa si mwepesi kuongea maoni yake, sio kama zamani.
Mm. Naam.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukaviepuka, vitu ambavyo unaweza ukaviona, ni vitu ambavyo unaweza ukasaidia.
Mhm. Mm.
Kwa sababu kwa upande wangu ilibidi nikae miaka kadhaa mpaka nimefika utu uzima ndio niweze kupata msaada ya na niweze kukaa na wazee wangu.
Naam. Ndio umeweza kulizungumzia. Naam.
Nakumbuka siku nimekuja kutoka shule, nilikuwa nasoma Afrika Kusini, nikaita wazee wangu kwa kansela wangu aliniambia you have to, lazima uweze kukaa na wazazi wako waelezee.
Mm. Naam. Mhm.
Nikaita baba na mamangu, nikawakalisha chini. Nakumbuka babangu alilia kama mtoto.
Naam.
And
Hawakuona, hawakujua.
no.
Kulikuwa kuna mabadiliko pengine ya tabia, ya desturi zako zile ulipokuwa mdogo baada ya tukio hilo.
Mm.
Did it affect you?
Sana.
Mhm.
Kwa sababu nilikuwa ni mtoto ambaye ni mchangamfu, nilikuwa napenda sana kuimba.
Naam. Ah.
Nyumbani mimi ndo nilikuwa nawekwa mezani, napigiwa makofi na dance. Then ghafla nimekuwa yule mtoto wa kujifungia ndani.
Mm. Mm.
Yani napenda kuwa mwenyewe.
Mwenyewe.
Sipendi kukaa na wengine, sipendi kuongea na wengine.
Mm.
Nataka tu nikae mwenyewe.
Mhm.
So yani kwa upande wangu mimi ni kwamba kila kitu ambacho kinakuwa kinamtokea binadamu katika maisha lazima uangalie where else, what else.
Naam. Mhm.
Unaangalia mbele sasa.
Mhm.
Ukai tena kwamba we ni victim, oh nioneni huruma.
Mhm.
No, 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 no. Unaangalia unasaidiaje wenzako na we unajiinuaje kutoka pale.
Mhm. Lakini katika kuangalia mbele Tina, ujue ni vigumu kumwona jamaa kila siku yule alinitendea unyama ule, anakuja nyumbani anakunywa chai hapa, yuacheka na babako na mamako, kambe hakuna kitu kilichotokea, lakini jicho kuangalia.
Mm, mm. Mm.
Na watu wanasema tabia ya mtu haibadiliki, anatembea nayo.
Kweli, kweli.
Umefika miaka 16, 17, jamaa bado yuko huko mitaani mitaani, yapitia nyumbani akinywa chai.
Kweli. Mhm.
Sasa kuona kuangalia mbele, tuelimishe tuweze kuelewa. Unafunga macho unasema huyu jamaa hayupo.
No, unajua ni ngumu, ni ngumu.
What happens? How do you really get to overcome all that, that person being there every day?
Unajua ni ngumu Mwanaisha, kwa sababu gani?
Mm.
Kama ni mtu ambaye bahati nzuri kwangu mimi tulihama na family, tulihamia nchi nyingine.
Naam.
Kwa hiyo sikuwa tena, yani sikuwa na ile kumuona tena mara kwa mara.
Naam.
So nilikuwa na ile najaribu kwamba unajaribu kuibury, lakini ile kuwa comfortable na wanaume ucheke nao, iwe ni kaka zako iwe ni nani, inakuwa ni ngumu kwa sababu una feel kama hauko safe, unaelewa?
Yes.
Kwa hiyo ile kitu kwamba yani tunasema kwamba mtu anakuwa anaiba your innocence. You are no longer innocent.
Yes.
Unakuwa ni victim na anarob ile purity ya wewe kuweza ku approach wanaume au mwanamme, any male figure vizuri.
Naam.
Unaona, sawa sawa na mtoto wa kike, wa kiume kumradhi, akiwa amefanyiwa kitendo chochote kile na mwanamke, anakuwa ana view yake na wanawake inakuwa ni tofauti.
Tofauti. So tukio liliathiri, pengine lilichangia katika maisha yako ya ndoa katika siku, athari zake?
No, siwezi kusema ilichangia kwa sababu nilipata msaada na believe kwamba Christian counseling, kwa sababu mimi ni Mkristo na nimesomea counseling, lakini kabla sijapatiwa yani kwamba okay, now you are certified counselor, ilibidi na mimi nipitie counseling kutokana na yale ambayo nilipitia katika maisha yangu.
Naam. Naam. Naam.
So naamini kwamba nilivyoingia katika ndoa yangu, no, nilikuwa Tina.
Umepona, umekuwa Tina.
Nilikuwa Tina, najiamini, nilikuwa na, in fact nilikuwa babangu katika watoto wake wote alikuwa haya, yani Tina aolewe never.
Ehe.
Wadogo zangu wote walianza.
Je, umeweza kumsamehe yule jamaa aliyekutendea unyama huu? And is it easy to forgive baada ya tukio kama hilo?
Unajua sisi ni binadamu. Hakuna kitu kigumu kama kumsamehe mtu ambaye amekutendea kitendo cha unyama.
Naam.
Na ndio maana nataka niseme hivi kwamba kwa upande wangu Mungu ndio alinisaidia na ugumu wote ambao nilikuwa nimepitia. Ndio alinisaidia kuweza kusema na kutamka kwa moyo wangu kwamba nimekusamehe.
Naam.
Nimekusamehe yote ambayo umenitendea. Mimi na wewe ni ndugu. Jamani, mume ambaye umezaa naye watoto, hata kama mmeachana, huyo ni ndugu yako mpaka mnazikana.
Naam.
Kwa sababu kila ukiangalia watoto wako unamuona. Utamchukiaje mtu ambaye ni baba wa watoto wako?
Naam.
Utamuombeaje mabaya mtu ambaye amekufanya wewe uwe mama? Utamwombeaje mabaya mwanamume ambaye he made you a woman, alifanya kwamba na wewe uonekane you are worthy to be a wife? Unamchukiaje? Kila mtu ana kasoro zake. Na sikatai Mwanaisha kwamba in as much as alikuwa na upungufu mkubwa zaidi, labda na mimi nilikuwa na upungufu.
Nakasirika. Katika masuala ya domestic violence, kupigwa, kufanyaje, kutishiwa maisha.
Exactly. Mimi nasema hivi, mwanamume yoyote ambaye anampiga mwanamke si mwanamume.
Naam. Naam.
Bado ni mtoto na anahitaji wanaume wamsaidie ili aweze kuwa mwanamume.
Naam.
Because a real man anajua vile Mungu amemuumba na vile mwanamke alivyoumbwa. Utainuaje mkono umpige mama wa watoto wako?
Naam.
Mwanamke ambaye amekubebea watoto wawili, mimba miwili, 9 months plus 9, unampigaje?
Naam.
Unampigaje ngumi? How do you do that?
Na mtazamaji, tunazungumza na Tina Koroso, mtangazaji maarufu wa Radio Maisha. Amesikia kisa chake, maisha yake kila siku akinisimulia ni kana kwamba namwambia andika kitabu ili wengine wasome waweze kujifunza. Tunapata burudani kidogo, tuje tuzungumzie masuala ya mapenzi na next chapter, maisha ya baadaye ya Tina. Ametoka mbali, amepitia mengi, lakini je, yale aliyopitia yamemfundisha nini? Yale aliyopitia yamembadilisha kama Tina Koroso, na yale aliyopitia wewe kama mtazamaji, mtazamaji pale nyumbani, unaweza kujifunza nini kutokana na kisa cha Tina Koroso? Tim, tupe kibao tafadhali.
When a man loves a woman, can't keep his mind on nothing else. He to the wall, what a good thing is found. If she's bad, can never see. She can do no wrong. Turn back on his best friend to treat her down. When a man loves a woman, deep down in his soul, she can bring him such misery. When a man loves a woman, I give you everything I got, trying to hold Can bring in such misery.
Asante sana Chibu. Kibao hicho, mashairi mazito.
Sana.
Tina.
When a man loves a woman, do they know how to love?
Kabisa. I don't know. By the swali zuri. Je, wanaume wanajua kupenda?
Je, wanaume wanajua kupenda?
Bale mitihani yote umepitia Tina. Bila shaka hilo swali unajiuliza kila siku. Je, wanaume wanajua kupenda? Kwa maoni yako, wanaume wanajua kupenda kweli?
Wanasema once bitten, twice shy.
Naam.
Wanasema ukiwa umeng'atwa na nyoka, ukipita kwenye kichaka ukisikia nyasi zinafanya chaka chaka, unaogopa kwa sababu unafikiria kwamba nyoka huyo tena anataka kukung'ata.
Ehe. Naam. Mwenyewe ni mrembo Tina, personality yako kubwa. Mwenyewe ukitembea mwanamke body body. Unajua kuna wengi. Umepewa umbo zuri, sura nzuri, roho safi. Najua kuna wengi pale nje wakikuona ukitabasamu vile wanakufuata, wanataka mapenzi na wewe, wanataka uhusiano na wewe.
Asante.
Katika ile uliopitia, je, roho yako iko na nafasi ya kumkaribisha mtu ndani akupende na uweze kumpenda?
Mi nasema hivi, eh? Nimepata chance nyingine ya kujipenda. Nimepata chance nyingine ya kujitambua, kwa sababu nimekuja kuelewa kwamba ndoa sio wewe unatafuta mtu ili aweze kukukamilisha.
Naam. Naam.
Hapana, hilo ni kosa ambalo wanandoa wengi, watu wengi wanakuwa wanafanya.
Fanya.
Ndoa ni wewe unatafuta partner, rafiki, mtu mnako ehe, lakini kujikamilisha, for you to be complete, uhitaji binadamu mwenzako, kwa sababu yeye mwenyewe hayuko complete.
Compliment each other. Naam.
Kwa binadamu kuwa complete unahitaji Mungu, kwa sababu yeye ndio anayetu complete sisi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimekuja kukigundua hata sasa hivi jinsi ninavyoishi maisha yangu, si kwamba niko na mwanamme ambaye nikitoka kazini namkimbilia, nikifika namwambia oh baby, siku yangu ilikuwa ni mbaya. No. Nikifika nyumbani hakuna hata paka, nakutana labda na mbu wili watatu hivi
Naam. Na pia kuna neti, kwa hivyo kaa mbali na mimi.
wananiambia Tina, tunakusubiria kukung'ata usiku wa leo, but I am fine.
Naam.
Nina amani na nahisi nimekamilika, nahisi kwamba nina kila kitu ambacho ninakihitaji.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo yule mwanamme ambaye Mungu ataniletea katika maisha yangu, kwa sababu naamini ni mapenzi ya Mungu, awe ni mwanamme ambaye atakuja kuongeza juu ya kile ambacho tayari mimi ninacho.
Naam. Naam. Si kuja kupunguza makugawa.
No, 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 no. Au sio kwamba ninamsubiri ajaze, no. Mimi Mungu ameshanikamilisha.
Naam. Kwa hiyo wanawake wengi makosa tunafanya, una mrembo, unajipenda, mapenzi unayo, lakini unaona hayakutoshi, unaenda kutafuta ama unataka mtu akupende.
Ameshanikamilisha kwa kila njia. Unaenda kutafuta. Unaenda kutafuta, unaenda kutafuta, unamwambia hujanipigia simu, hujafanya nini siku nzima, mama huna kazi. Huyu mwanamume kwani yeye ni kwamba hana kazi nyingine ya kufanya, wewe umekaa unataka utumiwe message? No.
Maua huleti.
Wanasema mimi na maisha yangu, awe na maisha yake, tuna maisha yetu.
Naam. Naam.
That way kila mmoja ana amani. Lakini kwamba kuna mmoja ambaye sasa yeye ndo amekuwa kama nini, wale ile mdudu gani yule ananyonya damu yule, kupe.
Kupe.
Wewe umetaka tu, unataka kumganda tu mwenzako, ufyonze tu.
Afyonza tu. Mpaka safari ya mwisho kichinjioni ndio mnaagana.
Hakuna kitu kama hicho.
Mmoja nkufa na mwingine tumbo limekuwa kubwa.
Hakuna kitu kama hicho. The only way unaweza ukapata amani katika maisha yako, the only way ambapo unaweza ukakamilika kama binadamu, kama mwanamme, kama mwanamke, ni Mungu.
Okay.
That is the only way.
Na kuna masuala ya watoto. Unajua kuna mimi na watoto wangu kwanza. Niketi siku mbili siwaoni, naingia wasiwasi, unyonge. Wewe hauko na watoto wako, unaona pengine mara moja pengine kwa mwaka. Katika siku za usoni hilo pengo hilo, maana ni pengo haliwezi kuzibika, lakini utafanyaje? Umepanga nini kuhakikisha kwamba unajaribu angalau kuwakaribia watoto wako?
Ay. Mwanaisha, tukiwa tunaongea kuhusu watoto ni kama kidonda.
Naam.
Ni kidonda kikubwa sana kwangu. Na ni kitu ambacho kila siku nikiamka namwambia Mungu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu niweze kuendelea kufanya yale ambayo ninayafanya, kwa sababu ni mambo mengi ambayo ninakosa katika maisha ya watoto wangu.
Naam. Naam.
Na I believe kwamba mama ndio ni kama yule mtengenezaji viungu, ndio pota ambaye anafanya kazi kubwa ya kumold mtoto mpaka anakuja kuwa mpaka pale anapofikia.
Naam.
So kwa upande wangu siwezi kusema kwamba kwa nguvu yangu mimi naweza nikasema kesho nitakuwa nao au kesho kutwa.
Naam.
I wish hata ingekuwa sasa hivi niweze kuwa na wanangu, but I still have hope.
Naam. Mhm.
Na kile kidogo ambacho Mungu ananipa, zile siku chache ambazo nazipata kuweza kukaa nao, kuwakumbatia, kuwaogesha, kucheza nao, kugombana nao, unaona eh?
Naam. Mm.
Namshukuru Mungu, namwambia Mungu asante kwa siku mbili, siku tatu, wiki ambayo umenipa, asante.
Mhm. Okay. Mm. Naam.
Najua kwamba wewe ndio naye mwenye mipangilio yote.
Mhm.
Unajua kwa nini hiki kimetokea leo, unajua kwa nini hawako katika maisha yangu leo, lakini I know na moyo wangu wote kwamba iko siku nitakuwa ninaamka asubuhi nasikia sauti za wanangu wakipiga kelele mama.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm. Aha.
Nitakuwa ninalala usiku nimewabusu, nikiwaambia good night, niwaombee kwamba Mungu awalinde.
Naam. Mm. Naam.
I know that day will come.
Mhm.
Yeah.
Kumalizia, maana msimamizi wangu Joan ananiambia niko na dakika nafikiri 1.5. Tina, mwaka 2015 tutarajie nini kutoka kwako?
Yes.
Ama umeamua mwaka huu nitafanya nini na nini Mwenyezi Mungu akinipa uwezo?
Mwaka Mwanaisha, 2015 ni mwaka ambao kama kuna watu wanakumbuka Tina Koroso ambaye alikuwa Tusker Project Fame ya kwanza kabisa.
Mm. Naam. Anza. Mhm.
Kama kuna watu ambao wanamkumbuka huyo Tina, 20, of course, 2015 ni mwaka ambao Tina anakuja kudondosha album yake ya mziki like On Your Face.
Ulikuwa mwanamuziki? Ha. Ehe. Aha.
Nimesema kwamba it doesn't matter.
Naam. Naam.
Kile ambacho nimekipitia nitakiandika.
Naam.
Kile ambacho kimenifanya nilie nitakiandika, ili mwanamke mwingine ambaye analia, ambaye amechanganyikiwa aweze kusikiliza nyimbo zangu aseme, you know what, there is hope.
Kiandika. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
So 2015, Tina is getting into music confidently, na yoyote ile ambaye ana objection, keep it to yourself.
Mhm. Naam. Aha. Aha. Wengine hawaamini kama unaweza kuimba. Kumalizia, mtazamaji, tunakamilisha sehemu ya kwanza na rudi na taarifa za KTN Leo. Tupe chorus tu kidogo asikie sauti ipo. Wewe tumekuzoea kama mtangazaji wa redio.
I know, najua.
Umenishtua, tuweza kuimba. Haya, kamera yako hii hapa inaitwa Jib Jib.
Oh my goodness.
Chorus ya nyimbo yoyote.
Okay, hii nyimbo naipenda kwa sababu nilipata chance ya kuweza kuimba mbele ya mwanamuziki ambaye tunamwenzi, Miriam Makeba, the late Miriam Makeba ni role model wangu, na ni nyimbo kutoka kwetu East Africa, na aliimba hivi: Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, nami nifanyeje kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
Mm. Naam. Naam. Mm. Naam. Asante bibi, nakutakia kila laheri na Mwenyezi Mungu atakupa nguvu.
Amin sana,
Umetoka mbali, lakini kule tunakokwenda ni karibu zaidi na ni kuzuri zaidi.
na ni kuzuri zaidi.
Kila laheri.
Asante sana.
Mtazamaji, Tina Koroso na stori yake hiyo, asante sana kushare na sisi, na natumai wanawake pale nje wameweza kujifunza na umepatia hope kwamba wataweza kusonga mbele
Asante, asante. I hope so. I hope. Nasema kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani. All things are possible.
akiwezekani. Na mtazamaji, nakamilisha sehemu ya kwanza, narudi kwa muda usio mrefu. Tim na Ben Jazz watakuwa hapa katika sehemu yetu ya Kenya Hadithi. Vile vile pia wao kuna mafunzo nataka kunifundisha hapa leo ya kimuziki. Usende mbali, endelea kwa nasi. Naam, karibu mtazamaji katika taarifa zetu za KTN leo wikendi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Taarifa yetu kuu mtazamaji, ambayo imezua msisimko nchi nzima. Sijutii hatua ya kumlazimisha mume wangu kupasha tohara. Mtazamaji, huu ndio msimamo wa mwanamke aliyefichua siri kwamba mumewe hakuwa ametahiriwa kaunti ya Bungoma na kumfanya kutahiriwa kwa lazima mbele ya kadamnasi. Asha Nalongo amesema hakumsaliti mumewe bali ilikuwa mbinu ya kutia ladha ndoa yake. Makubwa hayo. Robert Wanyonyi alikutana na mwanamke huyo na mumewe katika boma lao na kutuandalia taarifa ifuatayo. Taarifa hiyo itakujia kwa muda usiokuwa mrefu na rifai kwa jikoni inapikwa na Robert. Tukisonga mbele, maoni mbalimbali yametolewa na Wakenya kufuatia kisa cha hapo jana huko Bungoma ambapo mwanamume mwenye umri wa miaka 39 alipasha tohara kwa lazima baada ya mkewe kutangaza siri hiyo ya ndoa baada ya mzozo wa kinyumbani. Baadhi wamekashifu kitendo hicho wakikitaja kuwa kinachokiuka haki za kibinadamu na wengine wakiunga mkono kisa hicho kwa msingi wa tamaduni za Kiafrika. Lakini je, sheria inasema nini kuhusu kisa kama hiki? Mwashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Ni umati uliojitwika jukumu la kumlazimisha James Asega kuwa mwanamume kamili kama ilivyo desturi katika tamaduni nyingi za Kiafrika. Mwanamume huyo wa miaka 39 alifanyiwa kitendo ambacho mara nyingi hufanyiwa watoto wa kiume wanapobalehe. Na huku ikiwa ni tamaduni katika jamii ya Wabukusu, hisia tofauti zimeibuka kuhusu jinsi kitendo hicho kilitekelezwa.
Mtu kutahiri kutotahiri ni haki yake.
Yeye alijua ya kwamba ukoo wao lazima mtu atahiriwe ndiye afunge ndoa. Kwa nini sasa yeye alijificha hizi miaka yote?
Anaweza kuwa ni mtu ambaye ni baba ya mtu au yeye pia ni bwana ya mtu.
Kwa kimila yao inaheshimika, lakini kwa vile tuko na katiba mpya, mimi naweza sema kama mtu ako na ile haki ya kutetea yeye kibinafsi kushinda hiyo kimila.
Baadhi ya waliozungumza na KTN wameunga mkono kauli kuwa kisa cha jana kinalingana na visa vya mwaka jana vya wanawake kuvuliwa nguo na umma.
Hiyo ni ukiukaji wa haki za binadamu.
Kama mtu anaonekana katika society ya kwamba hastahili kukaa kwa ile society jinsi alivyo, anastahili kuelezewa na achague kama anataka kwenda kutahiriwa hospitalini au kama anataka kwenda kutahiriwa kienyeji.
Sheria ya usalama iliyozongwa na utata na kuidhinishwa na Rais Uhuru Kenyatta mwaka jana inasema katika kifungu cha 14 kipengee 251A, yeyote atakayemtia fedheha mwenzake kwa kusudi kwa kumvua nguo hadharani na kushtakiwa anaweza kuhukumiwa kifungo kisichopungua miaka 10. Hata hivyo, baadhi wanasema kutoelewa sheria sio tatizo. Tatizo ni kuwa jamii imekosa maadili.
Ni wakati watu waamke, wajue shida zao ni gani. Sioni kufua mwanamke nguo ama kutahiri mwanaume shida zako zitapungua.
Ukitafakari hayo, la kuzingatiwa ni kuwa mke au mume, kila mmoja ana haki zisizostahili kukiukwa. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.
Mtazamaji, narejelea taarifa yetu kuu. Sijitui hatua ya kulazimisha mume wangu kutahiriwa. Mtazamaji, huo ndio msimamo wa mwanamke aliyefichua siri kwamba mumewe hakuwa ametahiriwa kaunti ya Bungoma na kumfanya kutahiriwa kwa lazima mbele ya watu. Asha Nalongo amesema hakumsaliti mume wake bali ilikuwa mbinu ya kutia ladha ndoa yake. Robert Wanyonyi alikutana na mwanamke huyo na mumewe katika boma lao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kioja kilichoshangaza ulimwengu wakati mwanamume huyu alipokamatwa na kukipitia kisu cha ngariba kama ilivyo desturi ya jamii ya Wabukusu katika kaunti ya Bungoma. Tunapofika katika mji wa Chwele, tunaelekezwa hadi katika boma la James Asega, jamaa mwenye umri wa miaka 39 na ambaye ugomvi wa kinyumbani kati yake na mkewe wa kwanza Asha Nalongo ndio uliofichua siri kwamba hakuwa amepashwa tohara.
Nikamwambia, wewe najua pesa yako kama uwekangi, sasa acha nifanye kazi kwa siku 3, wakinipa pesa alafu tutoroke tu tuende hospitali. Akasema hapana.
Aidha, wawili hao wanakiri jinsi ambavyo uhusiano wao nusura utibuke kutokana na siri ambayo hatimaye mmoja wao aliamua kuitoa nje.
Wenyewe wajitokeze hapo, hamna gharama hapo ile kazi.
Miongoni mwa waliofika kufuatilia jinsi Asega anavyoendelea baada ya kutahirishwa japo kwa lazima ni Ngariba aliyetekeleza shughuli hiyo na ambaye alichukua fursa hiyo kutuarifu yaliyojiri.
Mtu akitoa manguo na awe na hiyo kombi ya mama yake na waimbe wimbo wa Bukusu inaitwa si oye, lazima nimtairishe.
Na ukawadia wakati wa wale waliohusika kumuinda Asega pia kutoa maoni yao.
Mwingine akatokea kando akasema, mimi niseme mwenye hajatairi. Huyu akasema sema. Haya, huyu akasema ndio huyu. Jemo alishangaa akasema, yani iko nini? Buda, wao jamaa wamenilemea bana.
Tukaenda na yeye kama tunaongea tu polepole, tukafika mtoni. Enyewe si kumchapa chochote, nitoa udongo na kuchapa mwenzangu kimila yetu.
Nikaona roho yake ikateremka, nikamwambia sasa tuelekee mbinguni.
Lakini licha ya kuonywa kuwa huenda hatua waliomchukulia mmoja wao ikachangia adhabu kwa mujibu wa sheria mpya za usalama, Asega anasema anachohitaji sasa ni hamasisho la kutosha ili kuweza kuyamudu maisha yake mapya.
Kwa mke wangu namwambia nitakuwa namkamilishia haki yake kulingana sasa pia mimi ni mwanaume kamili sasa.
Zile nawaambia kwamba shukrani, kwa sababu hiyo ni vizuri, kwa sababu hata kwa Biblia pia inasema kwamba utairishwa.
James Aseka anasema kwamba yeye hana kinyongo na amewasamea wote na amewashukuru kwa kutengeneza uume wake, ndiposa sasa anaweza kuitwa mwanaume kamili. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Mtazamaji, unaendelea kufikiria taarifa hiyo. Kule kwetu Digo kuna ngoma uchezo ya wanawake kabla hujaozwa inaitwa goma. Na katika ile goma ni wanawake peke yake hufunga visutu, watu harusi mnacheza ndani. Funzo ya ngoma ile ni kwamba vya ndani mwanamke ukiolewa ni vya ndani. Usivianike hadharani, jistiri kama mwanamke, umstiri na mumeo. Faida ukiwapa waja utaharibikiwa wewe. Sawa bwana. Haya, tuendelee na taarifa nyingine kutoka eneo. Tunakwenda moja kwa moja hadi Thika ambapo mwanamke mmoja ambaye ni mchuuzi katika soko la Madaraka mjini Thika amefariki baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi waliokuwa wakikabiliana na wachuuzi waliokuwa wakiandamana kulalamikia hatua ya serikali ya kaunti ya Kiambu kufunga soko hilo kwa siku ya pili. Kizaazaa kilizuka pale mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a alipofika na kutaka kufungua soko hilo akiwa ameandamana na baadhi ya wachuuzi ambao mali yao ilikuwa imefungiwa ndani wakibaki kukadiria hasara. Polisi walilazimika kutawanya waandamanaji hao kwa kutumia vitoa machozi katika patashika hiyo. Mwanamke mmoja anasemekana kufariki baada ya kupigwa risasi. Wachuuzi hao wamelaumu serikali ya kaunti ya Kiambu kwa kile walichosema kufungiwa soko hilo licha wao kukubali kulipa ada waliotakiwa kulipa na serikali ya kaunti ya Kiambu.
I will die with my people. I will die with my people. This market, how much money are we losing for nothing? They have paid, I have the receipt they have paid.
This is the property of the Republic of Kenya. Hii ni mali ya watu wa Kenya, haitafungwa ukiangalia.
Tunatafuta pesa ya watoto wetu. Sasa sisi tumekosea wapi? Kwani county government imekuwa ya mtu mmoja jameni? Malipo tulilipa jana soko. Kwa nini soko bado imefungwa?
Je, unafahamu kuwa mfungwa ana nafasi ya kukuza kipaji chake na hata kujifunza zaidi katika rumande au jela? Katika rumande ya hapa jijini Nairobi, kundi moja la vijana linalojulikana kama Kanga Dancing Crew linaendeleza shughuli za kudensi, uchoraji na hata wanasarakasi. Elvis Kosgei ametuandalia makala haya.
Maisha ya mfungwa huwa si rahisi. Wengi hustahimili chuki kutoka kwa wananchi na kuonekana kama wanastahili kuteswa kwa kila hali, huku msemo wa mui huwa mwema ukisahaulika. Katika rumande hii ya Nairobi tunakutana na kundi hili la vijana. Huenda ukafikiri kuwa ni wafungwa tu wa kawaida, hasa kwa wale wanaokutana nao kwa mara ya kwanza. Kanga Africa Dance Crew ndilo jina la kundi lao lililoanzishwa miaka 4 iliyopita. Mtindo huu wa kudensi unaojulikana kama zangalewa huwasisimua wengi, huku kundi hili likiwa na historia ya kushiriki kwenye tamasha mbalimbali humu nchini. Ronald Watemba ambaye ni mwasisi wa kundi hili anatueleza jinsi walivyoanza mwaka 2011. Licha ya kesi ya mauaji kuwako mbele yake, rumande imempa mafunzo chungu nzima.
And I was charged with a case of murder. It was in 2011. Now I know that I've learned something, and I have hope that I will go home.
Vilevile Freddy Kodhiambo anakabiliwa na shtaka la wizi wa mabavu, lakini ana vipawa si haba.
Take backward, you no waste your
Kando na kushiriki densi, Fredrick ni mwigizaji maarufu na anapomwiga aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, kicheko kitachambavu zikikuuma.
Alikuwa anafanya nini? Anaogelea. Wazimu akapita, akaenda akachukua nguo yake. Ule jamaa kumuona anamkimbiza, anasema nishikie wazimu. Sasa ule ametoka kwa maji na wazimu. Wazimu ni nani sasa hapo?
Kinaya kikuu ni kwa inspekta huyu wa polisi Johnston Musyoka hushiriki na vijana hawa katika densi. Wengi hudhania kuwa ni mfungwa, ila Musyoka amejikusuru kujiunga na vijana hawa kwa hali na mali. Zaidi ya wafungwa 1000 huingia katika rumande hii ya Nairobi, huku takriban wafungwa 800 wakiendelewa mashtaka kila uchao.
Tuko pamoja, tunajaribu angalau hata mimi nionyeshe the world that the prison officers, we need to be the role models.
Nikitoka nje kweli mimi nilikuwa dancer, lakini nilipofika hapa sikuwa na dance to this level.
Niko poa. Licha ya yote hayo, Inspekta Musyoka anahisi kuna utepetevu miongoni mwa jamii na idara husika.
Huyu akiingia ile spirit ya dance ndani yake, hata akitoka nje atatafuta kikundi ya dancing, hatarudi kwa crime.
Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Kwenye taarifa za kisiasa, muungano wa CORD utasajiliwa na kuwa, naona kidogo mtambo wangu hapo umelala, na kuwa chama cha CORD. Haya yalitangazwa na mmoja wa viongozi wakuu wa CORD Kalonzo Musyoka katika mkutano wa hadhara sehemu ya Yatta mchana wa leo. Wakati huo huo, Kalonzo ambaye ni kiongozi wa Wiper ameunga mkono hatua ya kuvunjiliwa mbali kwa kaunti ya Makueni, huku akiwaonya wanachama wa Wiper wanaokwenda kinyume na sera za chama kwamba chama hicho kitawachukulia hatua za kinidhamu.
Tumesoma ya ajabu. I think we'll be doing these nominations in good time. And I also want to say within the framework of CORD, vile CORD itasimama, msifadhaike na wapinzani wetu kuiba mafikira yetu, lakini nataka hivi CORD itakuwa vile NARC ilivyokuwa wakati tuling'oa KANU mamlakani. Na wakati huo kuna mtu alisema, I think it was Senator Muthama, sema hao wako na bunduki, wako na sijui nini, polisi kutoka wapi mpaka wapi.
Kama uko katika Wiper, ukuwe katika Wiper kikamilifu. Kama hutaki kuwa katika Wiper, regesha tikiti ya Wiper and urudi kwa katika uwanja.
Change the positions of the team. Umeelewa? Kuna mtu ambaye he is very good in defense. Somebody is very good winger. Atapiga mpira kutoka hiyo wing and it will go straight to the head of his friend. Mwingine he will shoot from 35 meters and score. Mpira yake hawezi kushika. Sasa yule ambaye angepiga kutoka wing kuweka yeye kwenye defense ya kuchunga goal mpira isiingie, hiyo game utashinda.
Kazi ya uuzaji magazeti ni kazi ambayo wengi hawapendi kujihusisha nayo, wakidai ni kazi inayoleta mapato ya chini. Lakini kama alivyogundua mwanahabari wetu wa eneo la Nyanza, Victor Ogale, Andrew Chieng na Lawrence ni mfano mwema wa Kenya wanayoithamini na kujiendeleza kimaisha. Wawili hao wamefanya kazi hiyo kwa muda mrefu zaidi eneo la Nyanza.
Katika barabara kuu ya Kisumu Busia, Lawrence Ojwang Otoyo amekuwa akiyauza magazeti hapa Ugunja katika kaunti ya Siaya. Kazi hii alianza mwaka wa 1981 baada ya babake mzazi kuaga dunia, hali iliyomlazimu kutafuta njia mahususi ya kumtafutia mamake riziki ya kuwakimu wadogo zake baada ya maisha kuwa magumu nchini Uganda kufuatia vita kuzuka nchini humo wakati wa uongozi wa marehemu Rais Idi Amin. Kwa mujibu wa Otoyo, hali ngumu ya uchumi imewalazimisha vijana wengi kujitosa kazi hii na hivyo basi kupunguza faida aliyokuwa akipata hapo awali. Hilo lilimlazimu kununua pikipiki ili kupanua soko lake katika kaunti ya Siaya.
Mbeleni wakati tulianza 81 sikuwa naweka akiba, nilikuwa napeana yote kwa mikono ya mama. Saa ingine nilikuwa nafaulu napata 800 kwa mwezi, hata 600.
Kupitia uuzaji gazeti, Andrew ameweza kujikimu pamoja na familia yake ya watoto 10. Kwa sasa mwanawe mmoja ako chuo kikuu cha Maseno, huku bintiye akiwa katika taasisi ya utumizi wa tarakilishi jijini Kisumu, pamoja na gharama ya kulipa karo ya shule ya mwanawe aliye katika kidato cha 3 katika chuo cha upili cha wasichana cha Kisumu.
Tulienda vizuri kabisa semester ya kwanza. Tukafikiria, tukadhania ni rahisi, kumbe mambo inakuja mbele. Mwaka wa kwanza ilikuwa sawa, Sasa mwaka wa pili ilipofika, tuliwezwa tukarini tukaorganize mpaka harambee, lakini hatukufaulu.
Yenye anafanya kwa gazeti ndiye alitoa chini kwa mchanga mpaka dakika hii, kwa sababu kama hiyo gazeti angekuwa hakuna, sisi singepata hata mtoto aende shule. Angemaliza standard 8, niambie mtoto, we sasa tulime na we nyumbani.
Andrew Ochieng si mgeni machoni pa wenyeji wa jiji la Kisumu, hususan wanaopata fursa ya kuendesha shughuli zao katikati ya jiji hili la kanda ya Ziwa.
Na nilianza na copies kidogo tu kama standards 5. Na hiyo standard ndio nilikuwa nabadilisha na Nation 2. Sasa tunaendelea namna hivyo namna hivyo mpaka sasa naweza hata kuuza standard, naweza kuuza kama 100 copies.
Andrew Ochieng na Lawrence Otieno ni baadhi tu ya wauzaji magazeti humu nchini ambao azma na msisimko wao maishani ni mfano mzuri wa kuigwa na vijana wanaochipuza ili wajiepushe na uhalifu unaotokana na ukosefu wa ajira. Victor Ogale, KTN Leo, Kisumu.
Naam, karibu katika safu ya spoti. Bingwa wa mbio za mita 5000 Caleb Ndiku Mwangangi ndiye mwana mchezo bora wa mwaka 2014. Ndiku alituzwa katika makala ya 11 ya Safaricom Soya Awards iliyofanyika katika ukumbi wa KICC. Mshindi dunia wa mbio za mita 800 za kinadada Eunice Sum alitwaa taji la mwanamichezo bora upande wa kinadada.
Baada ya wanaspoti wa Kenya kuwa na mwaka wa 2014 uliofana, hatimaye ikawa ni siku ya mibabe tofauti wa spoti nchini kutuzwa. Caleb Ndiku Mwangangi ambaye alishinda mbio za mita 3000 nchini Poland, mbio za mita 5000 katika mashindano ya Jumuiya ya Madola nchini Scotland, pamoja na kutua taji la Africa katika kitengo cha mita 5000 na 3000 huko Morocco, alitua taji la mwanaspoti stadi zaidi nchini mwaka wa 2014.
Caleb Ndiku. Caleb Ndiku Mwangangi.
Ndiku alituzwa pia taji la mwanamichezo bora katika upande wa kiume na kushinda Jairus Birech na bondia Rayton Okwiri.
You have awarded your real buffalo. I think this is a real guy, and now I can prove to you that this is a real buffalo in 2015 too.
Mshindi wa msururu wa ligi ya IAAF ambaye pia ni mshindi wa dunia wa mbio za mita 800 Eunice Jepkoech Sum alitua taji la mwanamichezo bora upande wa kinadada.
It has really motivated me to work even extra hard in the coming year, even as I'm going to defend the World Championship.
Chipukizi Chanel Wangari alishinda tuzo la msichana anayepigiwa upatu kutamba siku za usoni, huku Ronald Kwemoi akitoa upande wa kiume. KCB RFC walitoa ushindi wa timu bora zaidi upande wa kiume, nao Orange Telcom wakashinda katika upande wa kinadada. Nikhil Sashana na Joyce Wambui walishinda kitengo cha wanamichezo bora walio na ulemavu. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Huku ulingo wa spoti mwaka 2014 ukiwa umekumbwa na visa vya matumizi ya dawa za kusisimua misuli, wanariadha na mashirika tofauti ya michezo yamepewa onyo kali na waziri wa michezo na utamaduni. Na kama vile Moses Wahisi anavyotuarifu, shirikisho la riadha nchini lilikashifiwa zaidi kwa kutomakinika.
Kama wengi walivyotarajia, suala la matumizi ya dawa za kusisimua misuli ilitawala awamu ya 14 ya kuwatuza wanaspoti stadi nchini. Waziri wa michezo na utamaduni Hassan Wario alikashifu Rita Jeptoo ambaye alipatikana kutumia chembechembe za kusisimua misuli.
And people like those join the other side of history, the left side of history. People like those belong to the hall of shame, not the hall of fame.
Strongly advocate for fair play and clean sports at all levels in our sports.
Shirikisho la riadha pia likawa matatani kwa kutowajibika kwa muda, hususan kususia vikao vya kamati iliyokuwa inachunguza matumizi ya dawa ya kusisimua misuli nchini.
But someone has to take a blame. When all this was happening, when our Kiplagat and Athletics Kenya were very quiet. And there's no athletics to talk of if we continue like this, Bwana Kiplagat. In fact, when I got a letter from AK, I thought you guys had resigned. You had done the Muthee thing, which is A good thing to do if we are messing up athletics.
Wadhamini wa michezo tofauti nao wakasema kutoridhisha kwao na michafuko inayozidi kukumba michezo nchini, huku Safaricom ikitoa onyo lao.
At Safaricom, we are reviewing our partnerships in the sports field with a view to ending any relationship that we feel is not 100% ethical. It is not negotiable.
Na kwa viongozi wa michezo ambao wanazidi kuzembea,
If you're given a job to manage, manage it or you go out. Most of the federations, some people think that the federations belong to them. They don't belong to you. The federations belong to the people, sportsmen and women who are in that federation.
Mwaka 2015 unatarajiwa kusisimua kispoti na wadadisi wa michezo wanazidi kuhisi Waziri Hassan Wario anafaa kuwajibika sio tu kwa maneno bali pia kwa vitendo. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Caroline Chepkoech na Geoffrey Korir ndio washindi wa makala mbio za nyika zilizoandaliwa Bomet mapema Jumamosi asubuhi. Geoffrey Korir kumaliza mbio hizo baada ya dakika 21 sekunde 26, naye Chepkoech akistadika upande wa kinadada kwa kukimbia chini ya dakika 26.
Zaidi ya washindani 300 katika maeneo tofauti ya Bomet walijitokeza kushiriki katika awamu ya mbio za nyika kule Bomet mapema Jumamosi asubuhi. Baada ya kudhibiti makali ya wapinzani wake ikiwemo Joyce Chepkemoi na Lucy Liavoka, Caroline Chepkoech alimakinika na kuchukua uongozi wa mbio za mita kilomita 8 upande wa kinadada na kutoa ushindi baada ya dakika 24 sekunde 44.3 nunge. Joyce Chepkemoi alimaliza wa pili na kuandikisha muda wa dakika 25 sekunde 40.5. Katika kitengo cha wanaume, Geoffrey Korir alionyesha wenzake kivumbi na kumaliza mbio hizo kwa kuandikisha dakika 21 sekunde 26. Nicholas Kosimbei kutoka Sotik akawa wa pili baada ya dakika 21 sekunde 30.36.
Sasa na prepare kwenda kuparticipate kwa World Cross Trials itafanyika huko China.
Awamu ijayo ya msururu huo utaandaliwa Kericho tarehe 31 Januari, huku wanariadha wakijiandaa kushiriki kwenye awamu ya kitaifa ya mbio za nyika Februari tarehe 14 mwaka huu. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Na mtazamaji, basi nakamilisha taarifa za KTN leo weekend. Usikose kujiunga nami hapo kesho tukiwa na kundi zima la daktari watakuwa hapa. Weekend njema, kwa heri. What a wonderful
Yes, the colors of the rainbow, so pretty in the sky, and also on the faces of the people walking by. I see friends shaking hands. Yes, and what do you do? They really say, I love you. I hear babies cry.